Guys, welcome back to my channel guys. Today we just received bad news and guys, inauma sana kuona vile. Anyway guys, this video, hii picha yenye mnaona hapa kwa screen ni ya Immanuel Karimi. Immanuel Kirimi alijoin shule ambayo ilikuwa inaitwa Kilungu Boys High School date 15, that is January, lakini ikiwa Thursday last week wazazi wake wakapigiwa simu wakaambiwa mtoto wao alikuwa anaumwa na tumbo, aliumwa na tumbo for more than 2 hours, alafu third hour akakufa. Wazazi hawakuamini, walienda mpaka mochari, lakini vile walifika mochari wakaweza kuona mwili wake ambayo ni hapa kwa forehead, kulikuwa na some injuries. Na pia kuna watoto wengine wa hiyo shule walikuwa na some injuries, lakini hawajasema watoto walifanya nini. Guys, wache, may the soul of Kimani Emmanuel rest in eternal peace. Guys, acheni niwaambie. Hakunanga hey. Anyway. Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Umeniponya na kuita maji. Guys, tena niwaambie, hakunanga kitu inakuanga painful. Guys, I have seen my mother struggling kupeleka sistangu shule akiwa form 1. My mom, she almost sold out everything apeleke sistangu shule, kumpeleka shule ajoin only form 1. Hakunanga kitu ngumu kama kuingiza mtoto shule for the first time. Guys, wacheni niwaambie tu ukweli. Unauzanga karibu kila kitu. Kwanza wachana na school fees. Sijui kama mnanipata, msijifanye. I feel the pain of wazazi wa Immanuel Kirimi. Eh? Yani guys, eh? Kuna kawimbo kengine kanasemanga adui aliomba anisiage siage, eh? Anisiage siage, anisiage siage kama ngano, hmm? Lakini Yesu aliomba mimi nisimame, mimi nisimame kwa wema wake. Guys, wacheni niwaambie, wazazi wanaumia roho sana sana. Umelea mtoto mpaka amefika mahali amefika, lakini all of a sudden unapigiwa simu, unaambiwa mtoto wako amekufia shule. Kwa nini amekufa? Alikuwa anaumwa na tumbo only 2 hours. Akaumwa na tumbo akakufa only 2 hours. Mtoto alienda shule, hakukuwa na complications zozote, hajawahi gonjeka, lakini ameenda shule akaumwa na tumbo for 2 hours akakufa. Mkienda kuangalia nini postmortem, mnapata mtoto alikuwa amegongwa gonga, alikuwa na injuries kwa nini? Kwa forehead. Hiyo shule Kilungu High School, you must answer some questions. You must, okay, it's okay. Mtoto aliumwa na tumbo akakufa, but what about the injuries? Nyinyi mnajua vile yani mtu hey, guys, Kama mamangu guys, mimi naonanga mamangu tu akipigiwa, tuseme tu maybe kuna ile emergency, wazazi wameitwa tu emergency. Mamangu anapigiangwa shule saa zingine, anapigiwa simu mpaka mamangu analia, ananiambia piga simu shule usikie kuna nini. Mamangu ni wa kale karoho kanakuanga hivi. You can even call my mom hata anguke. Yani Yaani guys, acheni niwaambie hizi vitu. Mamangu anapigiangwa simu hivi shule. Mamangu anaambiwa tu kuja shule, mamangu anashtuka. Ananiambia piga simu shule usikie kuna nini. Napata tu ni wazazi wa hiyo class walikuwa wameitwa. Eh? What about imagine unaitwa, halafu unaenda unapata mtoto wako amekufa. Imagine mtoto alikuwa tu form 1. Mtoto amejoin hii January, January hata haijaisha guys. Hmm? Mtoto umeuza mpaka mashamba, mpaka nini, mpaka ukampeleka shule. Yaani hata this is not the first case nimesikia ya nini? Ya mtoto ati amekufia shule na amekufa kwa njia zenye hazieleweki. Hmm? Nataka mniambie. Guys, you can imagine mamake Emmanuel ako Saudi ana struggle. Yani alienda tu Saudi kutafutia mtoto wake, anapigiwa simu akiwa Saudi anaambiwa mtoto alikufa. Na imagine yeye hata hajaona mtoto for the past 2 years. Imagine you can feel that pain. Hmm? Ni nini inaendelea yani? Yani ume prepare mtoto wako aende shule mpaka ukabaki kama una hata shilingi. Ukabaki ukiteseka. Hmm? Juu guys, acheni niwaambie, unaona school fees peke yake ya term 1. Kwanza term 1 inakuanga na school fees mingi. Kuprepare mtoto unambuyia ma uniforms. Unambuyia vitu za shule, ma vitabu, marula, ma whatever. Unambuyia masanduku, ma whatever, ma shopping. Hmm? Yaani guys, nataka mjiweke kwa hizo viatu. Mimi hata sijui. Mimi hata mnaweza niokota tu kama nimekufa pia mimi. Hmm? Imagine mtu ametumia pesa mingi sana kupeleka mtoto shule. Saa hizo unapigiwa simu unaambiwa mtoto wako amekufa. Saa hizo ni kupanga matanga. Matanga yenye hata ukuangi kwa hizi chama za maziko. Hiyo ni expense ingine. Karibu hata uuze mashamba, karibu hata uuze nyumba yenye unakaa. Aki, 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 for sure, for sure. Kama ni shule hazina nini, zinaitangwa aje, hizo ma clinic, hizo ma chemistry. Tafadhali shule ziekwe ma chemistry. Shule zikuwe na emergency bus, emergency car yenye itakuwa mtoto akikuwa mgonjwa anapelekwa to the nearest hospital. Eh? Yani shule kama kuna guys, mimi naomba tu wacheni kupea watoto wa wenyewe Panadol. Kama mtoto anaumwa na tumbo, hata afadhali umtume nyumbani ama umpigie mamake simu umwambie akuja achukue mtoto. Sio lazima unampigia simu wakati ambao imekuwa too much, mtoto amesha kufa. Yani you guys, you teachers, you don't have, yani walimu, mimi hata sijui. Mnaita mtu aje, mnaita mzazi aje, mnamuitia maiti aje? Mtoto wangu alikuwa mgonjwa, yes, mbona hamkuniambia? Mimi mtoto wangu akikuwa mgonjwa niitwe. Hata kama hamtampeleka shule, mimi I will take that child to hospital. Wacheni kucheza na watoto wa watu bana. Hata huyo mtoto maybe unajua vile vijana huwa wanavumilia. Maybe mmeteseka akateseka akateseka akateseka. Eh? Lakini pia saa zingine maadui wanawatafuta. Maadui, kuna watu wenye hawalali. Eh? Kuna watu wenye hawalali guys. Eh? Mimi hata sijui. Guys, let me know what you think about shit at the comment section. Jue, this is too much. Aki mimi sijui naweza fanya nini. Anyway.
Lakini Yesu aliomba,
Mimi nisimame, mimi nisimame kama wake. Adui alitisha, nisiage siage anipepete kama ngano.
tena,
Hmm? Saa zingine maadui, kuna witches, your neighbors, kuna neighbors, majirani wako hawalali. Juu mtoto wako ako shule, juu mtoto wako anapitanga vizuri, juu ulipeleka mtoto shule mzuri, but hayo Hayo yote ni ya giza na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Haleluya, hosana. Hayo yote ya siku hizo zote ni za giza, zitashindwa, eh? Adui aliomba anisiage siage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame, mimi nisimame kwa wema wake. Ai, nitasimama kwa rehema na neema yake. Ai, Usiogope kitu. Anyway, let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to share, like, subscribe, and turn on the notification bell. Bye bye for now. See you in the next video.